Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli leo ni siku yetu ya furaha, siku ya kihistoria. Naitwa Ustadh Mikombe, ni miongoni mwa vijana Juvikiba mkoa wa Tabora, na leo tumekutana hapa katika eneo kubwa la Kiislamu ambalo lina takriban zaidi ya hekari 50, ambalo tunaye mwenyekiti wa taasisi ya TIHESO na hii ni hospitali. Leo ni tukio kubwa kwa sababu ni taasisi ya TIHESO inaenda kulipeleka vizuri kwa shekhe wetu wa mkoa na viongozi wetu wa baraza ili jambo hili liweze kwenda. Na kwa kweli watasema zaidi, tunamshukuru sana shekhe wa mkoa, amekuwa anafuatilia maendeleo ya Kiislamu mkoa mzima na ameahidi kila sehemu palipo na maendeleo ya Kiislamu lazima yatasimama insha Allah. Kwa bila kuchelewesha, naomba tumkabidhi shekhe wetu mzee Kondo ambaye ni mwenyekiti wa taasisi ya TIHESO.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kama alivyosema mshereheshaji, hili ni eneo la Waislamu, si la taasisi kama inavyosemekana, bali ni eneo la Waislamu linasimamiwa na taasisi ya TIHESO ambayo makusudio yake makubwa ni kujenga hospitali ambayo itakayo wahudumia wananchi wote bila kubagua dini, bila kubagua rangi, bila kubagua kabila. Hili ni eneo ambalo tumelipata kwa muda mrefu sana, takriban miaka 13 iliyopita, lakini maendeleo yake yamekuwa hafifu. Kutokana na uhafifu huo, basi tumeona basi bora tumkabidhi shekhe wa mkoa ili aweze kuliendeleza kwa makusudio makubwa ya Waislamu. Kwa hiyo katika hili sisi Waislamu tuwe na sisi cha kujivunia, maana mambo mengi tunategemea upande wa pili, tunategemea serikali. Kwa hiyo na sisi Waislamu lazima tujitokeze katika yetu. Elimu tunakuwa na matatizo, shule tunakuwa matatizo, hospitali tunakuwa na matatizo. Kwa hiyo sisi tumejiona kwamba tuko nyuma, lakini hatuko nyuma. Tuna viongozi waliokuwa madhubuti. Hawa viongozi wanataka kutusaidia na sisi tuko tayari kusaidiwa. Na katika msaada tunautarajia, shekhe atakuwa na watu wake ambaye anaweza kufanya wafike hapa waweze kutengeneza hili jambo. Ndani yake kuna picha za eneo la jengo, maeneo yote ya hospitali na kila kitu. Pili, tunamkabidhi kibali cha ujenzi ambacho tumeshakusudia kukipata kutoka halmashauri ya manispaa ili tuweze kupata kibali cha kujenga. Tatu, tunamkabidhi hati. Tunamkabidhi hati maalum ya usajili wa taasisi ya TIHESO iwe chini yake, atusimamie katika ujenzi. Si mali yake, ni mali ya Waislamu. Ni mali ya Waislamu. Kwa hiyo watu msichukulie kwamba akakabidhi mali ya watu. Hapana, hii ni mali ya Waislamu na yeye ndio kiongozi wetu wa Waislamu. Kwa hiyo tunampa haki hiyo. La tatu, tuna andiko la rasmi la mradi wenyewe. Hili andiko lina kila kitu ambacho kinachokusudia kufanikisha jambo hili. Kuna proposal, kuna bajeti, kuna ramani za majengo. Kwa hiyo kuna kila kitu katika hili. Kwa hiyo shekhe, tafadhali karibu, tunakukabidhi vitu hivi viwe chini yako. Kwa hiyo sintokuwa na mengi isipokuwa naweza kumkaribisha shekhe azungumze machache, alafu nimkabidhi vyombo vya kufanyia kazi. Vyombo vya kufanyia kazi ambavyo vinaweza kuleta mafanikio makubwa katika hili. Sheikh, karibu.
Ukabidhi kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, Mheshimiwa Mjumbe wa Halmashauri Kuu Tabora Taifa Sheikh Bakari Mfaume Lowassa, mwenyekiti wa taasisi na katibu wake. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa afya na uzima wa leo kufika mahala hapa na kuweza kufanya tukio kubwa ambalo linaingiza katika mkoa wetu, katika historia katika mkoa wetu wa Tabora. Wazee wangu kwanza nawashukuru sana kwa kuwa na imani na baraza. Na haya ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Mufti. Mufti anataka baraza lenye maendeleo. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti napokea majukumu haya ambayo ametupa baraza. Na ninakuahidini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na baraka za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujenzi huu tutausimamia na utaanza muda si mrefu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Takbir.
Allahu Akbar. Unajua kuwa na hospitali zetu sisi wenyewe Waislamu, kwanza kutakuwa na siri na kustiriana baina ya Waislamu. Mheshimiwa Mufti amekuwa anapiga kelele sana kuona kwamba mama anakwenda kuzaa halafu anazalishwa na mwanaume. Maumbile yale ya mama yanapaswa yaone na mama mwenzake.
Kwa hiyo kwa hatua hii ambayo wazee na taasisi yenu mlichukua mara ya kwanza kwamba mtengeneze hospitali ambayo itakuwa inatoa huduma kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini patakuwa na kitengo maalum ambacho kitatoa huduma kwa wanawake watupu. Jambo hili wazee wangu, Mungu akubarikini sana. Na mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA nimepokea kwa mikono miwili, na insha Allah Taala ninatoa ahadi mbele yenu, nitashiriki mimi na ofisi yangu kutekeleza maelekezo yote ambayo yamo katika ramani hii na yanayotakiwa katika jambo hili, na kama mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutafanikiwa. Na haya si tu kwenye baraza, mtakuwa pia mmesaidia serikali. Huduma za kijamii zikifanyika, hata pia serikali tunaisaidia. Tunaona baadhi ya taasisi wana mahospitali makubwa, serikali inawatizama, wana mahospitali makubwa, serikali inapata mapato kupitia vile vyanzo. Kwa na sisi insha Allah Taala tutaingia katika mlengo maalum sasa wa taasisi kuwa na hospitali yetu ambayo tutakuwa tumesaidia huduma za kijamii. Mheshimiwa mjumbe wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Tabora, Sheikh Bakari Lowassa, wewe ni mjumbe wa halmashauri na halmashauri inashughulika na mambo ya uchumi. Hii ni moja katika mipango inayoweza kuletea baraza uchumi na kuwasaidia Waislamu. Kwa niaba yangu pia naikaribisha ofisi yako halmashauri kuu, kuanzia kwako na mpaka kufikia kwa mheshimiwa mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Mataka, jambo hili mlitambue kwamba sasa Tabora pana mradi mkubwa wa hospitali ambao BAKWATA mkoa wa Tabora unasimamia.
Inshallah.
Lakini eneo hili kama vile mwenyekiti alivyozungumza pana zaidi ya hekari 50 na hapa ni manispaa. Shekhe, manispaa na mkoa wetu wa Tabora si muda mrefu unakwenda kuwa jiji. Hii ni sehemu kubwa sana katika maendeleo. Kuwa na hospitali yenye uwanja wa hekari 50 manispaa, hakuna kitu kibora kama vile hicho. Ingekuwa mbali ya mji mawilayani kule utasema hapana, lakini lami iko paka mlangoni hapo. Kwa tuna imani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa, tukifanikiwa kusimamisha majengo na huduma zikafanyika, inshallah taala tutakuwa tumefanya jambo kubwa kwa wafanyia Waislamu wa mkoa wa Tabora. Hekari 50 si padogo, ni maeneo yanafaa si tu hospitali, kuweka mashule, masekondari kadhalika. Na na imani katika ramani hii ambayo imetuonyesha bado inaonekana kuna eneo lingine liko wazi. Tutakaa chini kushauriana, je, lile eneo la wazi tuweke kitu gani na kitu gani na kitu gani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa, Katibu wa Baraza wa Mkoa, mwenyekiti wa taasisi ya TIHESO na katibu wake, awali ya yote kwanza Shekhe, tupongeze juu ya jambo hili kubwa.
Naam.
Tupongeze juu ya jambo hili kubwa na waanzilishi wa mawazo wa jambo hili TIHESO pamoja na uongozi chini ya mwenyekiti na katibu wake, mlifanya na kutafakari jambo kubwa sana.
Naam.
Sasa sisi kama baraza na chini ya uongozi wako Shekhe, kama ulivyolipokea, sisi wasaidizi wako tutalitekeleza
Takbir.
na tutalisimamia kupitia vikao, tulifikishe kwenye halmashauri kuu BAKWATA ili liingizwe katika programu na mipango ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, na inshallah basi tutashirikiana nao kuangalia nani wanaweza kutusaidia kulitoa katika hatua moja kwenda nyingine.